Wanaosoma habari zetu kila wiki kwa shilingi 500 kwa mwezi napata milioni ngapi? 400. Kumbe wanayanga wanaweza kwa kusoma tu kwenye app ya Yanga kwa kulipa shilingi 500, tukiwa wengi tunaweza tukalipa mishahara ya nini? Mishahara ya wachezaji wote na wafanyakazi. Tuko wote. Kwa hiyo unaweza kuona tu hapa tulibuni ule utaratibu, waliokuwa wanasoma ni watu wangapi? Watatu wanne. Baadaye ule ukurasa ulipata changamoto ya kutofanya kazi vizuri. Sasa hivi kupitia Killnet tunaujenga upya na tutautangaza, tutaanza upya. Tutakaposema tunauzindua tena, na waombeni tujiunge. Sisi tumeelewana? Sababu kubwa ni mbili. Moja, taarifa sahihi. Kwa mfano, watu walikuwa wanapotosha kwamba mimi ni mchezaji wa Simba, sawa? Ile timu ilizunguka na tumevaa jezi nyekundu. Na kila mtu akaamini mwananga kwamba huyu jamaa ni mchezaji wapi? Wa Simba. Na mmoja akasema najua huyu wakati mimi nakuwa walikuwa ndio wale wachezaji wakubwa wa klabu ya Simba. Sisi tuko wote. Kumbe ile timu ilikuwa timu ya Morogoro Veteran. Mimi maisha yangu mengi nimeishi wapi? Morogoro. Ile ilikuwa ni timu ambayo ilikuwa mimi, Simkoko na kocha mwingine na wachezaji wangu wote wale wa zamani wa reli ya Morogoro. Ile kiboko ya nini? Kiboko ya vigogo. Lakini mtu kazungusha akasema hii nini? Hao ni wachezaji wa Simba. Sisi tuko pamoja. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba upotoshaji haupo, lakini pia kuongeza nini? Kipato.